Tujaze hizi viti tafadhali, tafadhali, tafadhali. Kuna nafasi humo mbele, ningelipenda ziweze kujazwa. Please, please. Thank you. Wow. God bless you so much, friends. Thank you, thank you. Thank you. May the Lord bless you so much. Ujumbe ambao nataka kuhubiri hautapendwa na watu wengi. Ujumbe ambao nataka kuhubiri hautapendwa na watu wengi, lakini kwa sababu ni neno la Mungu lazima nilitaje. Haleluya! Leo nataka kuongea kuhusu kutoa, na watu hawapendi kutoa. Hebu sema maneno haya nyuma yangu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima, na uzima wa milele.
Na uzima wa milele.
Hebu sikia nikwambie, kupenda ni kutoa. Haleluya!
Amen.
Yaani ula wendete ni umasia, na kama mtu anakuambia anakupenda na hatoi kitu, huyo mtu hakupendi, hiyo ni pretense. Hebu imagine, tumetembea, tumeenda na Sajini Meja pale katika tauni ya Tala, na tumesimama hapo nje, na hapo kuna friji imeandikwa koko baridi, na hawezi sema tukunywe soda alipe, na huku ananidanganya ananipenda. Kama hutoi, haupendi na hupendwi. Ujumbe huu hautapendwa na watu wengi, lakini kupenda ni kutoa. Wakati Mungu aliupenda ulimwengu, alitoa, na kutoa sio lazima uwe na kitu kikubwa ili utoe. Hata leo sitazamii watu wengi wakuje kwa kiti cha rehema. Sitarajii ati watu waseme amen, maana watu wa Mungu hatupendi kutoa, tunapenda kupewa. Tunapenda kupewa, hatupendi kutoa. Na ninataka kuongea habari ya kutoa. Haleluya. Ninazungumza habari ya zaka na nitazungumza habari ya sadaka. Ni wapi tunafaa kutoa sadaka na zinafaa kwenda wapi, na zaka zetu tutoe na ziende wapi? Haleluya. Wacha tusikie maneno ya Mungu katika kitabu cha Mambo ya Walawi 27:30 mpaka 32. Wewe usifungue Biblia, sikiliza tu maandiko yanasema namna gani. Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi, Leviticus, Leviticus. Leviticus. Andũ mayendete kumya, watu hawapendi kutoa. Na mimi katika jina la Yesu Kristo nimetumwa nikuje nikwambie ya kwamba Mungu anataka tumtolee in Jesus' name. Ngai nũkwenda tũmumisye. Ngai nũkwenda tũmumisye. Alivai, in Kikamba it is Alivai. Mlango wa 27, 30 mpaka 32. Maandiko yanasemaje? Sikiliza tu, ujumbe huu hautapendwa, lakini haina shida. Si ni neno la Mungu? Aha, maandiko yanasemaje?
Ĩvuku ya Alivai, kĩlungu kya 27, mũsoa wa 30 kũvika 32. Na kĩlungu kyonthe kya ĩkũmi kya nthĩ, ethĩwa nĩ kya mbeũ sya nthĩ, kana ũsyao wa mũtĩ, nĩ kya Yeova.
Yes.
Nĩ kĩtheu kwa Yeova.
Yes.
Na ethĩwa mũndũ Akenda kwovosya kĩlungu kyake kya ĩkũmi, akakyongeleela kĩlungu kya katano.
Yes. Yes.
Na kĩlungu kyonthe kya ĩkũmi kya ndĩthya ya ng'ombe kana ya mbũi na malondu, ona kĩla kĩvĩtĩlaa ĩtheo wa ndaka.
Yes. Yes. Yes.
Kĩlungu kya ĩkũmi kĩkeethĩwa kĩtheu kwa Yeova.
Amen. Ngai ndathime ndeto syake.
Biblia inasema hivi, yaani mazao ya mbegu na mazao ya matunda na chochote kile ambacho unakipata, hiyo yote ukishapata mpendwa, zaka ni sehemu ya kumi. Unafaa unaichukua, unaileta madhabahuni, miguuni pa kuhani. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Hata kama ni mbegu, hata kama ni matunda, hata kama imetoka kwa ardhi, fungu la kumi, zaka ni sehemu. Biblia imesema ya kwamba ni takatifu na ni ya Mungu.
Haleluya. Ni takatifu na ni ya nani?
Ni ya Mungu, si yako. Next, wacha usikie. Kũtũngĩlĩlwa kwa Mĩao, Kumbukumbu la Torati, mlango wa 12.
Kũtũngĩlĩlwa kwa Mĩao, kĩlungu kya 12, mũsoa wa 5 kũvika wa 6.
Aha. Yes. Yes.
Ĩndĩ vandũ vala Yeova Ngai wenyu wĩnyuva nthĩnĩ wa mbaĩ syenyu.
Hebu sikiliza tu, simama tu hapo, ya kwamba baada ya kutoa hili fungu la kumi, kuna sehemu ambayo Mungu atatenga ni kwa ajili ya kupeleka hiyo zaka.
Sio kila mahali. Haleluya. Sio kila mahali. Sijui kama mnanielewa.
Mahali patakatifu ambapo Mungu atachagua.
Vau Ngai ũkwĩsa ũnyuva, nĩvo ũkwĩsa ũtwaa. Nasemaje?
Ĩndĩ vandũ vala Yeova Ngai wenyu wĩnyuva nthĩnĩ wa mbaĩ syenyu syonthe avaiĩe syĩtwa yake.
Yes.
Hapo ambapo Mungu amechagua, mahali hapa madhabahu imechaguliwa, sema amen.
Amen.
Mahali hapa ndipo pa kuleta zaka na pa kuleta sadaka. Haleluya! Ni kwa sababu pamechaguliwa.
Ambia mwenzako, mahali hapo ni pale pamechaguliwa.
Vandũ vau nĩ vatheu na ĩvasakũe.
Mwĩu.
Upeani tu kila mahali. Zaka na sadaka, wacha nikwambie, zinaletwa madhabahuni. Hii ndio ndaonenga na kuyoboyewe usule mbeca ũnenga naye
Mũndũ akaye.
Mũndũ akaye ũkamũnenga mbesa akaye, kwa sababu pesa inaletwa madhabahu, mahali ambapo Mungu mwenyewe amechagua.
Haleluya. Maandiko yanasemaje?
Nĩvo ũtũo wake vala mwene.
Sikia sasa, mahali hapo penye sadaka na zaka zinaletwa, hapo ndipo kuna makao yake.
Kũtwa hai paupe na makao ma Yeova ndipo sakuite. Ati ungonewe. Nenda Mombasa ngonewe. Kwani una macho wewe ya kujionea? Unasikia
Nyota yangu ilifanya nini?
Ilichukuliwa na nani? Kwanza ilikuwa wapi hiyo nyota? Ati wewe una nini? Una nyota. Ati unasema iliibiwa. Sasa na nani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo Yesu atachagua, nataka niseme mahali hapo ni patakatifu, na mahali hapo Yesu mwenyewe hapo.
Vau Yesu ũsakuĩte nĩvo tĩkwasya. Na nĩvo sietawa. Aha.
Na vau mũkatwaa nthembo syenyu sya
Sikia, mahali ambapo kumechaguliwa, hapo ndio unapeleka sadaka zako.
Sio kila mahali. Isingi mwana muinengana kuya, nando munenga makawe ngali. Huu ujumbe utapendwa na mtu yeyote, lakini haina shida,
sababu ni neno la Mungu.
Neno la Mungu
Ni ukanga. Maandiko yanasemaje?
Na vau nivo mũkatwaa nthembo syenyu sya kũvĩvw'a na nthembo syenyu sya kũtonywa na ilungu syenyu sya ĩkũmi,
Aha. Aha. Ilungu cia 10, fungu la 10 unaleta mahali ambapo pamechaguliwa, pameinuliwa, maana mahali pale Mungu ako pale. Haleluya! Nani anaendelea na kubarikiwa? Inua mkono. Mahali pale Mungu ndio anakaa, sio kila mahali. Aha.
na nthembo ya kũkĩlw'a ya moko menyu na mawĩvĩto menyu na nthembo syenyu sya kumya na ngoo ya kwenda na kila kĩsyawa mbee kya ndĩthya yenyu.
Sikia sasa, fika tu hapo. Na mazao yenu na malimbuko yenu, mboso syakuwa panda, ikishaa kuwa imekomaa, unaleta katika sehemu ambayo imeinuliwa na Mungu, maana Mungu ako pale ndani. Haleluya! Sio kila mahali, sio kila mahali. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Hebu tusomee kitabu cha Malaki, kitabu cha Malaki 3. Watu wanaulizana, watu wanaulizana, sasa si tumeshatoa, sasa si tumeshamtolea Mungu, inakuwaje sasa tunaitwa wezi? Juzi nilikuja hapa nikawafunza na nikawaambia sisi tunamwibia Mungu. Sijui kama mnakumbuka, mnakumbuka? Nikawaambia, lakini hebu sikia maandiko yanasemaje? Malaki 3:8 mpaka 9.
Malaki 3:8 na 9 mpaka 9.
Aha.
Mundu akamũyĩa Ngai, mundu akamũyĩa Ngai,
Hiyo ni swali. Je, mtu atamwibia Mungu? Aha.
indi mumbuthaa,
Tunaibia Mungu. Mwenyewe anasema, yaani tunaulizana, tunaweza kumwibia Mungu? Na Mungu mwenyewe anasema, huwa mnaniibia. Sio mimi. Ni nani amesema? Mungu. Ni Mungu mwenyewe.
Indi mwĩkũlya tũkũyĩe ũndũnĩ wĩva?
Tumekuibia kwa namna gani? Haleluya. Unakaa unajiuliza, nimemuibia Mungu namna gani? Aha.
Nĩ ilungu sya ĩkũmi na nthembo,
Katika zaka.
nĩ ilungu sya ĩkũmi na nthembo.
Aha. Aha.
Nĩmumaniwe nũndũ nĩmũmbũthaa.
Sikia. Sikia, wewe na mimi tumelaaniwa. Praise the Lord. Mimi na wewe nimesema ujumbe hautapendwa, lakini imeandikwa katika Biblia, mimi na wewe tumelaaniwa. Tuyaumanie kwa sisi. Hebu mwangalie mwenye umeketi naye, mwambie mimi na wewe tumelaaniwa. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu tunamuibia Mungu. Haleluya! Wewe ukimwibia Mungu, Biblia inasema ya kwamba umelaani, we muumanie. Ndi ni mutabe wa ukweli. Ehe.
Nĩmumaniwe nũndũ nĩmũmbũthaa o mbaĩ ĩno nima.
Ehe. Eh.
Etei kĩlungu kya ĩkũmi kyonthe ĩkũmbĩnĩ, nĩ kana vethĩwe lĩu nyũmbanĩ yakwa.
Ni mwewe. Yes.
Na ndatai ũndũnĩ ũũ yu, ethĩwa ndimũvingũĩa mbũthi sya ĩtunĩ.
Yes. Sikia, ati munaniibia, na kama tunaibia Mungu, Biblia inasema tumelaaniwa, na anasema leteni zaka kamili katika ghala ya Bwana, ili kiwewe chakula cha kutosha katika ghala ya kwake. Praise the Lord. Maandiko yanasemaje? 10 na 11.
Etei kĩlungu kya ĩkũmi kyonthe ĩkũmbĩnĩ, nĩ kana vethĩwe lĩu nyũmbanĩ yakwa. Na ndatai ũndũnĩ ũũ yu, ethĩwa ndimũvingũĩa mbũthi sya ĩtunĩ.
Yes. Yes. Ukitaka kufunguliwa milango ya mbingu mpaka utoe zaka, fungu la 10 Kama ukipata 500, 50 ni ya Mungu. Kama ukipata 200, 20 bob ni ya Mungu. Kama ukipata 100,000, 10,000 ni za Mungu. Sio mimi kusema, ni maandiko. Praise the Lord.
Amen.
Taka tusikie maandiko katika kitabu ama wimbo wa Zaburi 24, Psalms 24. Wacha nikwambie. Na tunaanza kusema tumerogwa, lakini kumbe ni Biblia inasema ya kwamba tumelaaniwa, yaani tuyaumani. Huu ujumbe si wa kila mtu, huu ujumbe si wa kila mtu. Praise the Lord. Ninaomba Mungu atusaidie. Maandiko yanasemaje?
Savuli 24.
Yes.
Wa mbee. Nthĩ nĩ ya Yeova, o na syĩndũ ila imyusĩe.
Yes.
Nthĩ na ala mamĩtwĩe.
Yes. Yaani dunia na vitu vyote ambavyo viko ndani ya hiyo dunia. Yaani wewe usiwahi sema hii gari ni yangu, usiwahi sema hii shamba ni yangu, maana dunia na vitu vyote ambavyo viko hapo duniani ni mali ya Mungu. Wewe pamoja na hivyo vitu vyote ulivyo navyo ni mali ya Mungu. We are just stewards. Yaani tumepewa nafasi ya kuziangalia. Praise be to the living God. Yaani dunia na vyote ambavyo viko duniani ni mali yake. Na maandiko ikaniambia kwamba atatuondolea ila tũkwĩsa ũnengana nthembo sitũ na ilungu sya ĩkũmi, magonjwa ambayo huja kuiba pesa zetu, Baba ataondoa. Na hata laana ambayo huja kuondoa, huja kutusumbua, Mungu mwenyewe ataondoa. Kama unataka kuondolewa laana, lazima ujifunze kutoa. Maandiko yanasemaje? Luka ni 21 mstari wa 3. Tunaelekea kumaliza sasa, sikia.
Luka 21, mũsoa wa 3. Na asya, nĩw'o nĩngũmwĩa, Ndiwa ĩno ngya nĩyeekie nyingĩ Onthe.
Yes. Yes. Sikia nikwambie. Kuna wakati unajua mtu anasema ati hii mkono ikitoa, hii ingine haikujua. Wakati Yesu Kristo alikuwa anaendelea na ziara zake, ikafika sasa ni wakati wa kutoa. Baada ya kufunza, tutatoa sadaka na tutatoa fungu saa hii. Haleluya. Na Biblia inaniambia ya kwamba na Yesu Kristo akaangalia, hatutoangi kwa sababu tuna vingi. Hatutoi kwa sababu tuna mali milioni. Mungu wetu anaangalia ndani ya moyo. Mungu wako anaangalia unatumika namna gani, uaminifu. Akaangalia akaona huyu mama ametoa kile alichokuwa nacho, na kwa sababu ya huyo mama aumĩtye kalwela, yaani kala kapesa kanini, na hiyo pesa alikuwa ametoa, alitoa kabisa kutoka kwa moyo. Wacha nikwambie, mtu wa Mungu, Mungu ataangalia na mkutano utasimamishwa kwa sababu wewe utakuwa umemtolea Mungu. The Bible says, nũndũ wa kĩveti kĩu, kwa sababu ya huyo mama, mkutano ulisimama. Yesu akawaambia, wewe, huyu mama ndio ametoa zaidi ya nyinyi wote. Haleluya. Ninaomba mkutano usimamishwe kwa sababu yako. Siku moja tu, ninaomba watu wasimamishwe kwa sababu yako. Waambiwe, because of this person, hii lazima isimame. Mjue kwamba huyu ameweza kunitolea. Haleluya. Ninajua ujumbe hautapendwa na watu wengi, lakini haina shida. Lazima nikuambie ukweli. Watu wapende, wasipende, lazima niseme ukweli. Maandiko yanasemaje?
Ĩvuku ya Yoana.
Yes.
Kĩlungu kya 6 mũsoa wa 9.
Yes. John 6:9.
Vaa ve kavĩsĩ.
Yes.
Kena imũtũ itano.
Yes.
Sya mbaale.
Yeah.
Na makũyũ elĩ.
meanĩu.
Hebu sikia nikwambie, Yesu Kristo akiwa anatembea na watu na umati ni umati mkubwa, maandiko yananiambia akajua kwamba watu hawa ni lazima wakule, na akauliza watu wanafunzi wake, tutatoa wapi chakula cha kuwapa watu hawa? Na wanafunzi wake wakamgeukia Yesu wakamuuliza, unafikiria kitatoka wapi chakula cha kuwalisha hawa watu wote? Na mmoja, sijui ndiye alikuwa sajini meja ama ndiye alikuwa treasurer wa kanisa ama ndiye alikuwa nani wa kanisa, au kati ya wanafunzi wake akamwambia, kuna kijana ako hapa, ako na samaki wawili na mkate tano. Hebu sikia, kuna watu hawataki kutoa, wanasema fulani ako na pesa, wacha yeye akatoe. Hiyo mambo iko fulani ako na pesa, ako na pesa. Wale wanafunzi wakasahau wamejaza mapesa mifukoni mwao. Masisi kamwana kijana mdogo atumite ni musiai aende anunue mkate na anunue na samaki, na nundu ciana no ciana kalikuwa kanafuata mkutano, na akasema peka mwana kema kakuite mikate ni huyu. Praise the Lord. Maandiko inasemaje? Mstari wa 12 na 13.
Na mavũna amea amanyĩw'a make, "Ũmbany'ai motialo ma ilungu ila ndile, vatikae kĩndũ."
Yes. Yes.
Na kwondũ wa ũu moombany'a na mausũsya ikavũ 12 na ilungu ilĩ ila ndile sya 15 sya mbaale.
Yes. 12. Yes. Hebu sikia sasa.
Ila syatialile ala maĩ aiye.
Sikia sasa nikwambie. Kakijana kadogo masha kamwana kaibara kena mikate na kena makuyu. Yesu Kristo akachukua, akaangalia juu, akabarikisha, na baada ya kubarikisha akawapea watu wakakula. Wacha nikwambie, hicho chako kidogo unakitoa, bora unakitoa na uaminifu, Baba atakibarikisha. Praise the Lord. Na Biblia inaniambia watu hao walikuwa more than 5,000 walikula wakashiba, nao Yesu akaangalia akaona zimebaki zingine, wakatumana, akasema wacha waende waokote. Walipookota vikapu zilibaki 12, yaani samaki na mkate tano. Watu wamekula wakashiba, na baada ya kushiba zimebaki 12. Wiathimwa nginya itiale utese kulotwa. Na maandiko yakasema, kae kama kulie, wacha nikuulize. Hizi vikapu 12 unafikiria kwa mawazo yako zingeenda na nani? Na nani? Ni nani anafaa kwenda nazo? Kwa nini unafikiria ni kijana na sio wao watu wenye wako na mali mingi? Kijana hata hana gari ya kubeba. Kijana hata hana pikipiki. But you are saying the truth ya kwamba huyu kijana kutokana na samaki wake na mikate yake tano, Biblia inaniambia ya kwamba alienda nyumbani na vikapu 12. Ninaomba ukienda nyumbani leo uende na 12 katika jina la Yesu Kristo. Thank you. Wakati mwingi watu hawapendi kutoa, wanaangalia, wanaona, na nikitoa nitabaki na nini, na nikitoa nitapea watoto wangu nini? Yesu Kristo anajua kubariki. Utabarikiwa ukuwe hata na 12 za kwenda nyumbani nazo. Maandiko yanasemaje katika kitabu cha Luka mlango wa 6:38?
Luka Kĩlungu kya 6, 38.
Yes.
Nenganai nenyu mũkanengwa.
Peaneni vitu nanyi mtapewa. Haleluya.
Amen.
Peana kama unataka kupokea, peana.
Kĩthimi kĩseo, kĩlate, kĩthinyĩe.
Yaani ile kipimo utapima tu. Sikia, ile kipimo utapima, na zaidi ukipimia Mungu, kitapimwa kwako kwako na kisukwesukwe. Haleluya. Ethĩwa nĩwũyĩaa Ngai, nake nũkũkũyĩa. Sio mimi, ni maandiko. Nimesema huu ujumbe hautapendwa na watu wengi, na ninajua utaangaliwa dunia nzima, lakini hautapendwa na watu wengi. Kama unapimia Mungu, hata Mungu mwenyewe ataanza kukupimia wewe. Na ukipima ya juu, Yesu anakupeleka juu. Ukipima ya chini, Yesu anakupeleka chini. Maandiko yanasemaje?
Nĩkwĩthĩwa kĩthimo kĩla mũthimaa nakyo, mũkathimĩwa.
Kĩu ũthimaa nakyo we. Kĩu ũthimaa nakyo. Ũkasisya ũkona, Ngai wakwa nĩwe nĩ silingi 50, akaũnengae o silingi 50. Wasisya ũkona Ngai wakwa nĩwe nĩ milioni 1, ũkamũnenga milioni, Ngai akaũtũngĩa milioni. Maandiko yanasemaje? Kitabu cha Hagai. Sikia nikwambie. Kutolea Mungu si mchezo. And we come to the end of this session, ninaomba hata mmoja tu aamue tu ndani ya moyo wake, I want to serve God. I want to serve God. Kitabu cha Hagai 2:8. Maandiko yanasemaje?
Akai kĩlungu kya 2, mũsoa wa 8.
Yes.
Nũndũ ũu nĩw'o Yeova wa nguthu ũnũkwasya.
Sikia, hivyo ndivyo Roho wa Mungu anasema.
Na ĩmwe o kavinda kanini, na ngathingithya mũtu
Mũtu na waku ũkongelelwa.
Na ũkanga na nthĩ nyũmũ.
Ikeethĩaĩwa kwa sababu yangu, nchi kavu itapata amri kutoka kwa Mungu ya kwamba lazima Sara abarikiwe. Lazima fulani abarikiwe. Lazima fulani ainuliwe. Ngai akeethĩa, Ngai nĩwĩsĩ kwĩyĩa. Na mtu mwingine anauliza, na kama fungu langu la kumi ni la ng'ombe, nitafanya namna gani? Maandiko yanasema ya kwamba, na kama kukiwa mbali, enenda ukauze. Enda ukatee hiyo ng'ombe, na hiyo pesa yote uchukue upeleke kanisani. Lakini kanisa la leo liko na mtu anaitwa Anania, liko na mtu anaitwa Safira, ambao hatuwezi kuwa waaminifu mbele za Mungu. Hatuwezi. Tunaona tunapungukiwa. The Bible tells me, Abrahamu akakaa muda mrefu bila mtoto. Abrahamu akaendelea na kumwishia Mungu hata bila mtoto. Abrahamu akaendelea na kumtii Mungu hata wakati umri umesonga na bado hana mtoto, na akaendelea na kuwa mwaminifu. Na kwa sababu ya hiyo, mpendwa mtumishi wa Mungu, akatumaniwa watumishi watatu ambao walileta habari njema ya kwamba mtoto atazaliwa ndani ya nyumba yako. In Jesus' name. Ninaomba utumaniwe malaika wakuletea habari njema ya kwamba utabarikiwa. Na malaika akasema, "Next year time like this, kwa nyumba yako kutakuwa na mtoto." Sasa nataka nitangaze, next year time like this, kama utakuwa mwaminifu kwa Mungu, maisha yako yataenda kuinuka. Na Biblia ikaniambia, na ni ukweli, Mungu alimbariki. Na baada ya kumbariki, mtoto akaendelea na kukua, na ikafika ni wakati Mungu akamwambia Abrahamu, "Jamani, nataka unipe huyo mtoto. Huyo mtoto ni mmoja, huyo mtoto ametafutwa kwa miaka, na sasa Mungu anasema, nipe huyu mtoto tena." Wangapi Wamama hapa wanaweza peana watoto wao? Hakuna. Wazee wangapi wanaweza achilia watoto wao? Hakuna.
But Abraham akaambiwa na Mungu, nataka huyu mtoto ili kwamba ukanitolee kuwa sadaka. Na Abrahamu hakusitasita, alimchukua mtoto
wake jamani, akaenda naye tayari kumtoa kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Na Biblia inaniambia alichukua kuni akafungilia kwa mwanapunda na akaenda na wafanyikazi
na akaenda na kijana yake, na walipofika kwa mlima, kabla hawajaenda kutoa dhabihu, na huyu kijana ajui ni nani ambaye anaenda kutolewa kuwa dhabihu, wale wafanyikazi,
Abrahamu akawaambia, mtabaki hapa kwa sababu nataka kwenda kumtolea Mungu wangu sadaka. Haleluya! Kuna saa, unajua hata Abrahamu hakutoka na bibi yake. Kuna saa hauhitajiki hata kuambia mtu what you are going to do with your God. It is between you and your God.
Yaani sio kitu ya familia hii, ni kitu ya Mungu anasema nini. Haleluya! Kai, sijui kama kuna watu wananielewa. Kuna saa sio ya familia,
ni saa yako mwenyewe. The Bible says, akafika kwa mlima pale chini, akawaambia wale wafanyikazi,
sasa nyinyi mtabaki hapo.
Na akaanza kutembea na kijana,
na kijana akamuuliza, baba yangu, kuni tunazo, hata moto tunayo, lakini sadaka ya kuteketezwa
iko wapi jamani? Baba yake akamwambia, Mungu mwenyewe
atatafuta. Nataka nikutangazie, usiwahi kuwa na shaka. Ukija kanisani na una sadaka, Mungu mwenyewe atatafuta.
God will provide. Mungu mwenyewe atatafuta. Na Biblia ikaniambia ya kwamba na wakaendelea na safari. Huyu kijana hata yeye Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Maana kama ni mimi ama wewe tungetoroka. Kwani utangojea na unajua ni kuchinjwa?
The Bible says, wakati walipofika, baba yake akapanga kuni, akachukua huyu kijana akamfunga mikono na akamwekelea juu ya kuni na akainua kisu yake juu tayari kwa ajili ya kumtoa mwanake kama dhabihu ya kuteketezwa.
Lakini kabla kisu haijateremka, Biblia inasema Abrahamu akasikia sauti nyuma yake iliyosema, usimjeruhi mwanao, angalia nyuma yako. Na Biblia inasema akamuuliza, what can you see? Unaona nini? Akasema anaona mwana kondoo. Akaambiwa, mchukue huyo ukaweze kunitolea mimi kama dhabihu ya kuteketezwa. Ninaomba roho ya Abrahamu
iingie kwa mtu mmoja tu ambaye atamtumikia
Mungu bila kuangalia nyuma,
ambaye atamtumikia
Mungu bila kujali. Praise the Lord. Huyu kijana hata hakutoroka. Kama ingekuwa vijana wa leo, siti ungemwona hapa Mwema, sijui ako wapi. Amekuja nakwambia, baba ametaka kunifanyia ile kitu, anataka kunitoa kafara. Babangu ameingia timu ya Illuminati. Amekuwa
kwa sababu Roho wa Mungu hayuko ndani yake, lakini Roho wa Mungu akiingia ndani yako, hata utausikia ugumu wa kumtolea.
Hallelujah. Praise the Lord. Tunataka tumtolee Mungu sasa. Nyakati zote ambazo Biblia imesema, hata hakukuwa na wimbo. Tunataka leo, tunataka tuanze na kutoa fungu, zaka. Zaka ni fungu la kumi.
Zaka ni fungu la kumi. Wakati mwingine huwa ninaona watu wanapita na wanaenda direct kwa treasurer. Nataka nikuambie, kwa treasurer ni sawa, lakini ni wapi
kumechaguliwa? Ni madhabahuni. Mungu atusaidie sana. Na Mungu abariki ujumbe wetu. Kama umebarikiwa sema amen.